Yani kwa kifupi ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nasafiri, nilikuwa naelekea Ifakara kwa sababu kule jamaa kidogo Tajiri Chui kule analima, ni mkulima kule. Kwa hiyo kuna pesa ambayo nilikuwa napeleka ya viroba na baadhi ya viroba kidogo nilikuwa navyo ndani ya gari, vyote pia vimeweza kuteketea. Ndio hivyo bana, punde sio punde likatokea kutokea kama
Na hii hapa ni eneo gani? Ungetuambia.
hapa ni Morogoro hii, naingia Ifakara.
Sawa. Pole sana kaka. Sasa tuambie, hili gari ndo lile ambalo alisema amekukabidhi wewe kutokana na mama yake amelikataa?
Asante. Ya, ni hili hapa. Gari ndio hii ambayo tulipelekea bi mkubwa, bi mkubwa alikataa, yeye alisema kama ni jeneza. Alizungumza maneno mengi sana kifamilia, lakini sikuweza kufahamu sana, lakini mimi nilikabidhiwa kama meneja, kama usalama wa Tajiri Chui. Kwa hiyo nikawa nimekabidhiwa kwamba niweze kulitumia katika harakati za hapa na pale. Lakini sijui nisemeje.
Pole pole.
Ndio hivyo imetokea. Kwa hivyo sielewi.
Wakati unasafiri ulikuwa peke yako au ukiwa na watu wengine?
Mimi nilikuwa nasafiri, nilikuwa mwenyewe. Lakini hapa Morogoro mjini kuna watu nilikuwa napitia, kuna wadogo zake na Tajiri Chui walikuwa Morogoro hapa, nadhani wamefika, sio wako wapi, lakini hao ndo nilikuwa nawapitia.
Walikuwepo hapa?
Ilikuwa niwapitie ili niweze kwenda nao kule nyumbani kwao kule kijijini.
Sawa sawa. Sawa. Sasa tunataka tufahamu, watu watajiuliza, labda wewe ndio ulikuwa unaendesha hili gari, kwamba jinsi ajali ilivyokuwa inapatikana, ilivyotokea, breki ilifeli au kitu gani ambacho kilisababisha ajali hii inatokea?
Yeah.
Hebu tuelezee tukio zima jinsi safari ilivyo.
Hapa kuna kona kama jinsi unavyoona, kuna kona na kuna daraja refu sana upande huu. Wakati nimeshafika hapo nyuma, nilihisi kama usingizi. Nilihisi kama usingizi wa ghafla sana. Nikalala afu nikashtuka tena. Umeona? Nikawa niko makini na drive vizuri. Nilicheza tu kidogo. Kisha siku tena nikajikuta kama nipo kwenye njozi. Yaani kama vile mtu ambaye amelala sasa anaota. Umeona eh? Nilikuwa kama nimelala kabisa nimeota, nipo sebuleni pale najinyoosha. Nimetulia hivi mara ghafla. Yaani kwa kama vile niko ndani ya nyumba, yani kama vile nipo ndani ya nyumba. Kwa jinsi ninavyokumbuka. Nilihisi kama kuna kikombe yani kama glass imedondoka kwenye tiles, yani pa! Yani ile kudondoka tu vile pa! Najikuta na mimi ndo tayari nishaseleleka huko. Yani nafungua tu ule mlango ule basi natoka tu gari ikawaka moto. Ikalipuka. Na maana kama ningechelewa sekunde sijui ngapi, sijui 40, sijui ngapi. Ina maana nilikuwa stoki. Yeah.
Ina maana hujazimia wala nini?
Hapana, ili nilikosa nguvu miguu, nilikosa nguvu, watu walikuja raia wema walikuja hapa nilazwa sehemu, nilipumzika kidogo hapo, nguvu tulikuwa sina.
Sawa, maana sisi tumechelewa, tumekukuta tu akili haiko sawa. Na hata sasa hivi unaonekana kabisa kama umechanganyikiwa, umepagawa. Umewasiliana na bosi wako kumwambia situation ambayo imetokea?
Nimempigia simu. Kuna mtu nimeomba, kuna mtu nimemuomba nani simu hapa nikampigia, sababu simu yangu imeteketea humu, yani imeungua. Simu yangu imeungua humu. Vitu vingi, nilikuwa na simu, nilikuwa na pesa, nilikuwa na mifuko, nilikuwa na vitu vingi vimeweza kuungua humu ndani. Kwa hiyo kwa sababu namba yake nimeikalili, kwa mimi nilichokifanya tu ni kuchukua na simu ya mtu yani raia mwema tu nimeomba, nimempigia, nimemjulisha kwamba bana kiongozi, kuna Tajiri Chui bana, kuna 1 2 3, gari nimedondoka na gari sehemu fulani na gari sijaumia sana mpaka naweza kuzungumza, lakini gari imeteketea moto yote, gari imewaka yote. Alichosema wewe uko salama? Nikamwambia ya niko salama. Akakata simu. Sasa yani sielewi yani na mpaka dakika hii hajanijuza chochote kwamba unaendeleaje au unafanyaje mpaka dakika hii. Sasa
Sawa, kwa wewe jinsi ulivyoelezea na jinsi mama yake alivyosema kwamba hili gari alilikataa, akasema kabisa ni kama jeneza.
yes.
Kwa wewe unavyoona hii scenario kwamba je, inafanana kwamba hili kweli mama lingemuua hili gari?
Inafanana.
Eh?
Inafanana. Hawa watu bro wachunguzi, inafanana.
Eh? Inafanana.
Inafanana. Kwa sababu mama alisema jeneza.
Sasa
Sasa leo hii mimi sikuwa naniua hapa. Ili kuna niua hii. Ina maana hii hichi kifo hichi. Na hata ndio maana jamaa mimi sielewi hata kama ndio mtu ameshakula nje. Ameshakula nje amechoka, sijajua kama ataka tena aanze kula ndani. Hichi ni kitu ambacho nashindwa kifanyaje?
Nashindwa kukielewa kwa sababu jamaa, yani namna jinsi nilivyomuelekeza kwamba gari imewaka moto, yani hajashtuka kwa kweli, yani hajashtuka na wala hajanirudia. Kuna mtu kuna raia mwema ambaye nipo naye hapa, nilichukua simu yake nikawa nimempigia nikamwambia kwamba gari imepata ajali na imeungua, lakini ameshindwa kuliitikia na hajanirudia mpaka sasa hivi. Na maana sijajua lengo lake lilikuwa ni kwamba niteketee kabisa au vipi. Yani sitaki kulaumu, sitaki kufanya kitu chochote, lakini sielewi kwamba ni kwa sababu gani imetokea imekuwa hivi na jamaa.
Huyu pembeni ndio huyo raia mwema.
Haya, ni huyo ni Chawa ambaye amenipigia mimi na ni mtu wa karibu wa Tajiri Chui, si ndio hivyo?
Ah.
Yeah.
Ehe, kanipigia simu mimi mpaka nimekimbia ghafla. Akasema kabisa na yeye pia amechanganyikiwa na tukio mlikuwa naye nini pamoja. Sasa akili labda watu wote mnachanganyana. Sasa tunataka tufanye kitu kimoja, tufahamu kwamba tumeona kabisa na hata watu ambao wameokoa, wamesaidia mpaka, lakini tunasema waokozi tuseme wamechelewa mpaka gari limeteketea lote.
Limeteketea gari.
Tumeona watu wananchi walipokuwa na chota maji, wanamimina maji hapo. Sasa tunataka tufahamu kwamba utaendelea kazi tena na Tajiri Chui kwa sababu umesema unaona kabisa alitaka kukuua.
Sijajua lengo lake ni nini, nikifika nyumbani au mpaka baadaye jioni, kwa sababu sasa hivi ni saa 9 hii. Nione mpaka jioni nini kitaendelea. Baada ya hicho kitu ambacho kitaendelea nitachukua maamuzi, nitawajuza. Ni maamuzi gani ambayo naweza nikachukua. Sababu hii ilikuwa ni tayari.
Na wewe ni meneja au ni nani yake?
Mimi ni manager.
Eh.
Lakini
Pia huwa nasimama kama
bado mnawachanganya Tanzania kuhusiana, walikuwa wanahitaji kujua ukweli au Tajiri Chui. Je, ni chama, yani inamaanisha Freemason kama mama yake anavyosema huko mitandaoni au la?
mamake anasema hivyo, wale wengi wanasema hivyo kwamba yeye sitaki kufuatilia sana, sitaki kujua sana. Semalo lipo kama alipo linakuja, sitaki kujua sana kwa sababu ipo hivyo. Lakini sielewi nini kimeshika.
Una muda gani na kufanya kazi na Tajiri Chui?
Na miaka saba.
Miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7 unafanya naye kazi.
Yes, miaka 7.
Na mambo kama haya au haya ni mageni kwako?
Haya mambo ni mageni tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Hili jambo ni geni kwangu. Haijawahi kutokea siku moja.
Kuna mtu yote alikufuata akakwambia bwana Tajiri Chui kuna 1 2 3 4 5?
Ya, kuna watu washanifuata, washaniambia sio mtu sahihi wa kufanya naye kazi, sio mtu mzuri, ni mtu wa miujiza miujiza, ni mtu wa mambo tofauti tofauti. Na tofauti na hawa watu, hata mimi mwenyewe nimekuwa ni shahidi. Juzi kati bi mkubwa wake mambo ya kifamilia, lakini japo naingilia, lakini mambo ya kifamilia.
Jambo hili limekuvuruga mpaka unaamua kuongea vingine.
Alipelekea gari, ni mambo ya kifamilia. Hii gari ilipelekwa kwa mama yake, mama yake kakataa. Amekataa kabisa, amesema hii gari sitaki, hii gari ni jeneza. Na leo gari itakuniua na imewaka moto. Sasa siwezi kujua ni jeneza kweli au ilikuwaje. Kwa hiyo sijajua, inaweza kuwa ni sijajua ana lengo gani na sijajua yuko vipi. Sijajua yuko vipi, lakini nashukuru sana jeshi la polisi linafanya kazi kwa wakati. Yaani katika kitu ambacho kinakwenda kwa wakati, jeshi la polisi linafanya kazi kwa wakati. Nimepata uokozi wa haraka. Gari imeweza kuzima moto japo kidogo ilikuwa imeshika imetanda moto kwa haraka haraka, lakini imezima moto, usalama umekuwa ni mkubwa. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa ufasaha zaidi.